Hapo?
Nachuma dawa.
Unachuma dawa?
Mm.
Alafu wewe mbona unapenda sana kuingilia kazi za watu? Kwa nini?
Kazi ya nani labda nimeingilia?
Alafu sikiza nikwambie. Hizo shobo shobo zako hizo nitakuja kukuponza. Alafu mimi nitakuja kukuua ujue. Alafu huku kwenyewe kuna poa na huku polini. Sawa. Kama huku polini maiti yako hatakuja mtu yote kuja kuiona. Nitakuja kufanya kitu kibaya wewe.
Wewe uniue mimi?
Ndio.
Sidhani kama unaweza.
Siwezi.
Jaribu.
Subiri.
Wewe bado ni mtoto mdogo sana kwangu. Sijui tunaelewana. Subiri nikufanye kitu.
Jamaa. Sijamaliza bado. Kumbe umejipanga na mimi naenda kuwashia moto huko huko. Msumianzisha, umelikoroga, mimi nitalinywa.
Oyo, pombe sosiga, pombe sosiga, pombe sosiga, oya pombe sosiga, pombe sosiga, pombe sosiga, sema pombe, sema pombe, pombe sosiga. Haya, tayari nimeshamaliza, tiba imeshakamilika. Msiwe na wasiwasi kuhusu mjomba, baba mdogo yule na upala wake, kama anachochea kuni apike uji wa watoto, msijali. Kazi nimeshaimaliza. Yule ni Zuchu tu.
Kwa hapa niko fiti kila kitu.
Upo fiti kila engo na umefiti kiungo kila idara.
Yaani nimekamilika kila idara. Asante mganga mrembo.
Usijali, karibu tena. Mama Joyce, una swali?
Mganga mrembo.
We, usinishie malkia wangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia yule mzee sasa hivi akija zile sauti zake, vitisho vitisho vyake kule?
Usiogope, yule ni mchumba tu kama wachumba wengine. Na ili dawa ifanye kazi, mhakikishe msioge siku 7.
Wewe mganga wewe. Yaani mimi nisioge siku 7 mimi sintanuka jamani. Hii.
Ndio, lazima uoge, usioge siku 7.
Ah.
Sasa unaanza kunibishia au?
Lazima uoge.
Wabishana mganga? Wewe unajua nini kuhusu hizi dawa? Wewe unajua dawa nimeitoa wapi?
Sawa mganga mrembo, sawa.
Na kama utaharibu, naomba uje kwa gharama zako zingine tofauti. Sijui unaelewa? Haya, nimemaliza. Sasa subiri nije kuwatoa. Haya. Haya. Yeah. Tumeshamaliza. Tunaweza tukaenda.
We mchumba? Nini wewe? Umenitaje? Yaani wewe unanitamia mchumba, si ndio?
Eti mchumba kumbe
Mimi mchumba. Yaani uogopi kabisa kiwalaza. Unaona kiwalaza?
Hiyo imeniteleza tu mchumba lakini wa mama mdogo.
We unaona unaanza kauli yako unaanza kuipindisha pindisha, si ndio? Mimi unanitamia tena mchumba tena wa mama mdogo, si ndio maana?
Haya basi ba mdogo.
Kijana wewe sasa hivi unaona unavuka mipaka, si ndio?
Sikiliza, mwenyewe sasa hivi nina kinga, hunifanyi chochote nakwambia.
Unajiamini mwenyewe kabisa.
Sio najiamini, alafu sasa hivi ukae ukijua huniwezi.
Mimi wewe sikuwezi.
Ndio.
Wewe mtoto mdogo, mtoto wa jana wewe nini? Kwa hiyo unaita mimi hapa sikuwezi.
Iwe na sio chonje.
Unaniweza vizuri kabisa.
Ndio.
Hebu chukua hiyo.
Nani anaweza kulicheza sagalumba maftata maftata?
Ana mafuta tala nini hapo ruhusa kutunza.
Mdogo kumbe uko serious.
Mke wangu! Kumbe sijaoa. Wewe mchepuko!
Jamani, kikao hiki nimekiitisha mimi. Nimekiitisha mimi baada ya kupata malalamiko kwa huyu bwana mdogo kwamba wewe humtendei haki hata mara moja huyu.
Simtende yake kivipi? Nimembaka wewe.
Naomba utulivu. Hii sehemu nyingine, hii ni sehemu ya serikali. Naomba kila mmoja nitampa nafasi ya kuongea, tusidakiane maneno. Naomba tafadhali bwana, kilindwe hiki kikao,
Mshakaa nini, mshapanga, mshajenga. Endelee na kikao.
kwamba unamtishia vitisho na mpaka hivi sasa ile nyumba kuisha, naona ya uchungu sana kwa sababu yako. Hebu
Bwana mzee, kama mimi nilivyokuelekeza, huyu baba mdogo kashanifuata zaidi ya mara tatu, anahitaji nimkabidhi hati za nyumba hii. Sasa mimi sijaelewa anazihitaji hati kwa misingi ipi? Yaani amekuwa ananinyima amani na vitisho vitisho vyake mpaka mimi nakosa raha, nashindwa kukaa pale nyumbani.
umemsikia bwana mdogo?
Kwa maana hiyo nyie mshakaa, mshajenga, imradi muje mnibomoe mimi, si ndio?
Tukae wapi?
Huku kwenye vikao vyenu mimi nilikuwepo.
Huyu kaja kwangu mimi mjumbe, wewe unajua kama mimi mjumbe?
Kwa nini alalamike mimi sipo? Alitakiwa alalamike mimi nipo.
Si ndio nimekuita?
Mmekula rushwa.
Mimi nimekula rushwa. Mimi nimekula rushwa, si ndio? Kwa huyu bwana.
Wewe umekula rushwa, umekaa na wewe bwana. Mmekaa mradi mimi hapa nini? Mimi nimfuate kwa kitu gani kipi kwa sasa nilikuwa nacho? Eh? Mimi mpaka nimfuate mimi huyu. Sikiza nikwambie mjumbe, huyu kama mtoto wa kike, huyu mimi ananitaka.
Eh bwana, vipi bwana? Umechanganyikiwa nini wewe? Unazungumza maneno ya ushubada hapa? Hebu ongea, yani huyu hakutaki huyu mwanamke.
Ananitaka mimi huyu. Kama unanitaka baba, wewe nitongoze.
Bwana, una maelezo ya mwisho? Nataka nifunge mjadala. Nataka nifunge mjadala kwa sababu bwana kaja kishari. Namjua huyu.
Yaani mimi mjumbe, ingekuwa ni vizuri zaidi angeeleza tu kwamba ni kipi kinamsibu au anahitaji nini. Kwa mfano kama huko anakokaa huko, kama kodi imekuwa ni kipengele, angekuja tu nyumbani pale, bwana nataka chumba nikae hapa. Pale mimi nyumba sijapangisha vyumba vyote, kuna vyumba viko wazi. Aje tu pale tuishi kwa amani, ni mstiri.
Unaona sasa mjumbe matusi yake. Anaweza kunistiri mimi? Wewe sasa sikiliza bwana mjumbe, samahani.
Ngoja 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 ngoja. Ngoja.
Samahani sasa, sio ngoja.
Nataka amani.
Nini? Wewe unataka niambia mimi ananistiri mimi? Anistiri mimi nimekuwa paka.
Nataka amani.
Eh? Anistiri mimi nimekuwa nani? Mimi mbwa, mimi mbuzi, mpaka aje anistiri mimi huyo? Sijiwezi.
Ngoja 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 ngoja.
Kama nilivyowaambia, mtu wenu njoeni mumuone. Kwisha habari yako mjomba. Kwa sasa huyu ni mweupe, hana chochote hapa.
Babu kurukaruka kwa maharage ndo kuiva kwake. Huyu hapo kashaiva. Mweupe, yani kama karatasi jeupe.
Mwanangu, mtu wa busara.
Ba mdogo, uliyataka.
Naam. Nataka wapi mwanangu? Umeamua tu kunizalilisha.
Hamna kitu.
Wakati mwingine shogangu, ukiwa na kibebibebi kitoto kinakusumbua sumbua, kuna raha yake. Sometimes unajiona mpweke kweli hapa nyumbani, unajua eh?
Shogangu kweli mawazo yatofautiana.
Yaani mimi saizi hapa ninawaza sijui niende wapi nikacheze mchezo dada nipate pesa. Wewe unawaza nini kibebi? Ah. Mtu na mawazo yake.
Makini tu usije ukalichuma janga lingine mwenzangu.
Wewe. Nalia mama, tumpe imani mwenye ngoma nalia, tumpe imani mwenye ngoma.
Wenyewe wenyewe, hodi hodi wenyewe. Kweli upo huko.
Yangondo.
Habari za hapa baba?
Ah, salama salama wanangu, karibuni sana.
Asante. Yaani muda mrefu uko nahangaika kugonga, tunakuita kumbe upo huko nyuma.
Nafanya usafi kidogo, mdizi ukue.
Ni kweli.
Maanake usafi sio si binadamu kuoga, hata mdizi unaogeshwa kwa njia hiyo.
Ehe.
Ndio.
Sasa babangu, hata nisikuchoshi. Sisi tulikuwa na shida, ila tulikuwa tunaomba maongezi kidogo.
Karibuni.
Haya, asante.
Bwana, salama lakini.
Salama mzee.
Kwema kabisa.
Kwema.
Ah, tuendelee.
Haya. Kama nilivyokuambia mzee wangu kwamba tuna shida na wewe. Huyu mimi ni rafiki yangu, yule pale ni baba mwenye nyumba wangu. Huyu rafiki yangu siku mbili tatu za nyuma huko alinifuata akaniambia kuhusu matatizo yake. Huyu bibi alipoteza vitu vyake vyote vya ndani, hakubaki hata na kikombe. Hasa leo alivyokuja kunisalimia akamuona huyu kaka, akaniambia mimi huyu ndo mbaya wangu. Wakataka kulianzisha timbwili pale nyumbani. Nikamwambia hapana, hatuwezi kufika huko, tuende kwa mjumbe, kwa sababu yeye ni serikali, yupo kwa ajili ya wananchi. Ndo hapa sasa tumekuja, naomba unisaidie ili swala liishe kwa wema kabisa.
Nashindwa kuamini macho yangu. Wewe bwana, maneno anasema huyu mama yako sahihi?
Ni kweli mjomba.
Eh? Umeiba?
Sio hata nikwambie nini mzee wangu. Haya mambo ya ujana tu vishawishi.
Nashindwa kuamini macho yangu. Wewe bwana umekuwa mwizi, umeanza lini tabia hii? Eh?
Kupitiwa tu.
Mama, umeibiwa ibiwaje?
Mimi mjumbe, huyu jamaa nilimchukuaga tuka kwenye mahusiano. Kwa hiyo ikabidi nimkaribishe ndani kwangu. Baada ya kuona amekaribia ndani kwangu, mimi siku nimeenda kazini, huku nyuma ndo akafanya purukushani kubeba vitu vyote.
Da! We bwana wewe. Manake sijui nilianzie wapi hili swala. Huyu mimi namfahamu. Baba yake huyu marehemu huyo alikuwa rafiki yangu mimi. Hakukuwa kwenye tabia hii. Da! We mwanangu wewe. Unaichezea dunia we. Ai. Sasa jamani, kiutaratibu lazima nichukue daftari niandike vitu gani na vitu gani amekuibia, ili tumpe muda huyu bwana avilipe. Da! Siamini macho yangu. We bwana we. We bwana we. Hey.
Yaani nyie hiyo kusema si mnapitiwa, siku mtakuja kupitiwa na magari ya taka. Yaani unapitiwa unachukua vitu vya mwenzio kweli inahusu.
Sitaki kuamini.
Haya jamani, naomba amani itawale, wala hapa hakuna mizozo. Mmekuja sehemu ya sheria na sheria itachukua nafasi yake. Da! Mama, umeibiwa nini na nini?
Nimebebewa kitanda mjumbe na godoro.
Lunch ngapi?
5 4 kwa 5.
Eh?
TV.
TV ya nchi ngapi?
TV ya inchi 60 mjumbe.
No. We dada wewe.
Ha.
Nchi 60?
Wakati unaiba hujaona kama ile inchi 60.
Sihitaji hilo, sihitaji hilo. Kingine?
Kanibia TV yangu ya inchi 60, kanibia na sabufa langu kubwa tu mjumbe ninavyokuambia.
Ehe.
Dressing table.
Sasa bwana, hivi vitu unatakiwa uvilipe.
Kitanda cha inchi 4 kwa 5, TV inchi 60 moja, dressing table moja na sabufa.
Alafu mjumbe, nimesahau hapo kuna sabuni yangu ya kuogea na kipindi changu cha kufungia mtandio.
Ah, we mama wewe. Hadi sabuni.
Hadi sabuni.
Ah, umezidi sasa.
Na sabuni tena.
Ndio kukomoana huko.
Sabuni kanibia sabuni, kanibia sabuni, si ndo na kumogeshea mwanamke wake. Sielewi nakwambia mjumbe.
Ah.
Haya, sasa jamani, nataka kusaini hivi vitu bwana, unataka uvilipe ndani ya miezi 3. Uhakikishe umeshavilipa vyote na mnakuja kulipiana hapa. Kwanza naanza mimi mjumbe na saini hapa. Haya, saini na wewe mwenye mali. Haya, saini. Kama ungekuwa na shida ungekuja hapa nikusaidie. Hata 100,000 mimi ningekupa ukafanyie shida zako. Si tumekuchangia hiyo ndoa yako hapa. Hebu acha ushenzi bwana. Haya, muda huu tulopanga lazima ulete vitu vya watu. Na huu mchezo ukome.
Mjumbe, hapo hapo mimi naomba nikwambie, na rai yangu hiyo moja. Kama vile vyombo vangu alichukua akaona bora, yani akaanzie maisha na mwanamke wake. Mimi hapa siku ya
Siko huko nakotaka mimi. Tushangoja kwanza. Ushasema yako, umemaliza, nimeandika na bwana akasema kakubali kweli ameiba, hakuna tena hoja nyingine.
Yani asiponilipa mimi saizi natangatanga na maisha. Baba mjumbe, kwako pananihusu.
Ah, sasa uje ukae kwangu vipi wewe mke wangu wa pili?
Asante baba, asante, umetupokea vizuri.
Sasa uje ukae kwangu vipi? Haya jamani, naomba amani itawale. Unataka uwe mke wangu wa pili tawesi mwana.
Mjumbe.
Ah, nichelewe wapi? Jamani, nashukuru sana.
Kwa kweli.
Karibuni sana. Msing'oane nywele, sitaki hiyo.